Wanaokwenda kwenye sherehe
Anthu amene akupita kuphwando
huwa wanaenda wanapendeza, wana furaha, sababu wanajua huku kutakuwa kula na kunywa.
amapita atachena, achimwemwe, chifukwa amadziwa kuti kumene koko kukhala madyero ndi kumwa.
Na mimi nitakuomba furaha uliyokuja nayo,
Ndene ndikupemphani kuti chimwemwe chimene mwabwera nacho pitirizani kukhala nacho kufikira kuti dzuwa litalowa,
endelea kuwa nayo mpaka jua litakapozama, ukiendelea kupokea mibaraka kutoka mbinguni.
kupitiriza kulandira madalitso kuchokera kumwamba.
Haleluya kanisa.
Haleluya mpingo.
Nishukuru kwaya.
Ndithokoze kwambiri chifukwa cha kwaya.
Neno la mwisho wamesema haleluya.
Haleluya mpingo.
Wimbo tulioimba wa kitabu
Nyimbo imene tayimba kuchokera mbuku
ya kwamba damu ya Yesu iliyobubujika
akuti mwazi wa Yesu umene unakhetsedwa, umene unakhetsedwa pa mtanda,
pale msalabani, na ilianza kububujika hajaenda hata pale,
unayamba kukhetsedwa asanapita ngakhale pa mtandapo, anamkwapulidwa,
ya kwamba alipigwa mijeledi, damu zikadondoka.
akuti mwazi unachoka.
Na alipotoka hapo akabebeshwa msalaba,
Atanyamuka kuchoka pamenepo nasenzedwa mtanda,
akawa katika njia kuelekea Kalvari,
napita kunjira kupita ku Kalvari,
mkombozi wa ulimwengu.
mpulumutsi wa dziko.
Alipofika Golgotha,
Atafika pa Goligota,
mzigo ulikuwa mzito.
katundu anali wolemetsa.
Alipopigwa misumari
Atakwakulidwa misomali
kwenye mikono na miguu,
mumanja angakhalenso miyendo,
alipovalishwa taji ya miba,
atavekwa korona wa minga,
akachomwa mkuki ubavuni,
namenyedwa kumatiti uko,
ndipo damu zikachuruzika kweli kweli.
ndipo mwazi unachosedwa kwelikweli.
Damu na maji vikachuruzika kutoka katika mwili wa Kristo.
Mwazi ndi mwazi, mwazi ndi madzi unachosedwa mthupi la Yesu.
Lakini kwa nini yote haya Masihi alipitia?
Koma bwanji chifukwa gani akudusa mzonsezi mpulumutsi?
Mchana wa leo nina msomaji wangu
Masana lero ndili ndi wowerenga wanga, werenga vesi lalikulu la mphunzitsi.
ambaye alikwenda kusoma somo kuu la mhubiri. Ningemuomba kabla ya ombi
Nitakumpempha tisanapemphere ayimirire kuti awerengenso.
asimame apate kusoma tena.
Tutasoma katika kitabu cha Warumi
Tikuwerenga m'buku la Roma chapter 6 verse yake ya 23, pamene kuti
sura ya 6 mstari wa 23. Inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
pakuti malipiro a tchimo ndi imfa,
bali karama ya Mungu
koma mphatso yaulere imene Mulungu amapereka
ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
ndi moyo osatha mwa Khristu Yesu Ambuye wathu.
Mungu akubariki sana msomaji.
Mulungu akudalitseni wowerenga.
Tuombe.
Chinthu chomvetsa chisoni
Ambacho kilitendeka katika bustani ya Edeni,
chimene chinachitidwa mu munda wa Edeni,
jambo ambalo halikutegemewa,
chinthu chimene osayembekezeka,
jambo ambalo lilishtusha mbingu
chinthu chimene chinagwedeza kumwamba,
na kuleta huzuni katika anga la mbingu.
nabweretsa nkhawa kapena chisoni kumwambako.
Mwanadamu alipopewa maagizo na Mwenyezi Mungu
Munthu atapasidwa maweruziro a Mulungu nasunge maweruziro ameneyo
atunze maagizo hayo ambayo Mungu ndiye alikuwa ametamka kutoka kinywa chake.
amene ndi Mulungu mwini amene amalankhula kuchokera pakamwa pake,
Aliwaambia wazazi wetu wa kwanza,
nawawuza makolo athu oyambirira akuti ndinakusungani, ndinakuyikani mu munda wa Edeni, idyani zipatso zonse za munda umenewo,
nimewaweka katika bustani hii, kuleni matunda yote ya mti, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya
komano chipatso kapena mtengo wa chipatso chodziwitsa chabwino ndi choyipa
msile, maana siku mtakapokula mtakufa hakika.
usadye, chifukwa tsiku limene usadye chipatso chimenecho uzafa ndithu.
Alikuja adui
Kunabwera ndani
ambaye alikuja kung'oa lile pando la Kristo.
amene nabwera kudzachotsa zimene Khristu anabyala?
Adui huyo alikuja akaanza kunukuu maneno ya Mwenyezi Mungu kinyume.
Ndiye ndani ameneyi? Nabwera nayamba kulankhula mosemphana ndi zimene Mlengi analankhula.
Mungu anawaambia siku mtakapokula mtakufa hakika.
Mulungu ananena kuti tsiku limene muzafa, zimene muzaziona ndithu muzafa.
Adui anakuja anasema si kweli.
Ndiye ndani akubwera? Hayi, sizoona.
Anajua siku mtakapokula mtafumbuliwa macho
Komano akudziwa kuti tsiku limene muzadya muzatsegulidwa maso
na hamtakufa hakika.
ndipo simuzafa ndithu.
Mwanadamu
Ndiye munthu
Aliposikia sauti hii ya mwovu shetani,
Atamva liwu limene lolo la Satana,
akasahau agizo la Mungu,
nayiwala zimene Mulungu analamulira,
akachukua mapokeo.
natenga zimene munthu walankhula.
Kila agizo ambalo liko kinyume na agizo la Mungu
China chilichonse chimene chikusemphana ndi chimene Mulungu walankhula, zimene zozo ndiye kuti ndi makhalidwe,
ni mapokeo, na ni mapokeo yanayotoka kwa shetani.
komanso zimene zozo ndi muchitidwe umene kuchokera kwa Satana,
Na mapokeo shetani yakipokewa
komanso zinthu zimene zikulandidwa kuchokera kwa Satana ndipo kamazigwiritsa ntchito, Mulungu amabweretsa chilango,
na yakitendewa kazi, Mungu analeta adhabu. Kwa sababu Mungu ahazibu kabla ya kutoa taarifa.
chifukwa Mulungu samba kulanga asanachenjeze.
Kabla anatanguliza agizo,
Mulungu amayamba kaye atachenjeza kapena amalamulira, atapereka kaye maweruziro kapena malamulo,
anatoa onyo ili maagizo anayotoa yashikwe,
kuti malamulo amene akupereka kuti tiyasunge.
na yasiposhikwa
Ngati sitikuwasunga malamulo, ndiye kuti Mulungu mwemweyo amaweruza.
Mungu anahukumu. Bwana tusaidie sana.
Mulungu atithandize.
Likawa jambo la huzuni katika shamba la Edeni.
Chinali chinthu chomvetsa chisoni mu munda wa Edeni.
Mwanadamu aliyeongea na Mwenyezi Mungu uso kwa uso
Munthu amene amalankhula ndi Mulungu pamaso ndi maso anayamba tsopano kumthawa Mulungu.
alianza kumkimbia Mwenyezi Mungu. Adui akawa rafiki,
Tsopano mbwenzi anakhala tsopano mdani, ndiye tsopano mlengi nakhala mdani.
muumbaji akawa adui. Ndicho kilichofanyika katika.
Izonse ndi zimene zinachitidwa munda wa Edeni.
Lakini Mungu wa upendo,
Komano Mulungu wachikondi
baada ya kuona mwanadamu ameanguka,
ataona kuti munthu wagwa,
maana alikuwa alishatamka Kristo,
chifukwa Khristu anali atalankhula,
ikiwa mwanadamu huyu akitenda dhambi,
ngati munthutu uyu azakhala kuti wachimwa, ineyo Atate ndikuvomereza kufa chifukwa cha munthu uyu.
mimi Baba, mimi nakubali kufa kwa ajili ya huyu mwanadamu. Hicho ndicho Kristo alichokifanya.
Ichocho ndi chimene Khristu anachichita.
Kabla ya ulimwengu huu haujakuwepo,
Dziko ili lisanakhazikitsidwe,
Kristo alijitoa kwa kafara kwa ajili yako.
Yesu anaperekedwa nsembe chifukwa cha iweyo.
Yesu alijitoa kafara kwa ajili yangu,
Yesu anazipereka chifukwa chanu kuti
ili kwamba ile laana ile
temberero limene lija cha imfa yosatha ichosedwe.
ya kifo cha milele iondolewe. Haleluya kanisa.
Amen.
Hicho ndicho alichokifanya.
Icho ndi chimene alichita.
Hakuishia hapo.
Sanalekere pamenepo bwana.
Walipotenda dhambi akaanza kuwatafuta.
Atachita chimwa anabwera kudzalondalonda.
Uko wapi Adamu?
Uli kuti Adamu iwe?
Mungu alikuwa anamuona mahali alipokuwa amejificha.
Mulungu amamuona kumene mazidi amabisala, koma amafunsa kuti uli kuti?
Lakini anamuuliza, uko wapi? Umejificha?
Umama mabisala iwe?
Umekula tunda nililokuagiza usile?
Kodi wadya chipatso chimene ndakulamula kuti usadye?